Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mama mmoja ambaye anaitwa Daines Paul Mwashambo. Huyu ana umri wa miaka 30, ni mkazi wa kijiji cha Mashese kilichoko katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya vijijini. Huyu anatuhumiwa kwa kuwanywesha sumu ya kuulia wadudu au magugu shambani watoto wake wawili ambao ni Mario Semeni Adamson mwenye umri wa miaka 4 na mdogo wake ambaye anaitwa Beinosi Semeni Adamson, huyu ana umri wa miaka 2. Hao wote ni wakazi wa Mwashese ambapo waliweza kupoteza maisha baada tu ya kufikishwa katika hospitali ya mkoa kwa matibabu. Awali Machi 5 mwaka 2024, mtuhumiwa Daines Paul Mwashambo, huyu mwenye umri wa miaka 30, akiwa nyumbani kwake katika kijiji cha Mwashese Ilungu, alionyesha sumu ya kuulia magugu aina ya Pear Force watoto wake wawili na kusababisha vifo vyao muda mfupi tu baada ya kufikishwa katika hospitali ya mkoa wa Mbeya kwa matibabu. Ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024 majira ya saa 6 za mchana, huyu mtuhumiwa anaitwa Daines Paul Mwashambo aliingia kwenye nyumba ya mtu aitwaye Zalia Ntagwa, na alipoingia kwenye nyumba katika kijiji hicho cha Mwashese aliweza kuonekana na nia aliyokuwa nayo ilionekana kwamba anakwenda kuiba. Kwa hiyo mtu aliyemwona ambaye anaitwa Asnat Mapayo alitoa taarifa kwa mmiliki wa nyumba hiyo, na ndipo baada ya kumkuta pale mmiliki huyo naye alitoa taarifa kwa uongozi wa serikali ya kijiji, na ilipofika tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023, uongozi wa kijiji uliweza kumuita huyu mama mbele ya wajumbe wa kamati ya serikali ya kijiji na kumuonya tabia hiyo ya kuingia kwenye nyumba za watu kwa madhumuni ya kuiba. Lakini pia amekuwa na tabia hiyo ya udokozi pale kijijini. Kwa hiyo baada ya kikao hicho aliweza kupewa faini au ya shilingi 25,000 kwa maana ya fidia ya hicho kikao, gharama ya kikao, lakini pia aliambiwa alipe shilingi 100,000 kwa huyo mmiliki wa nyumba hiyo kwa kitendo alichokifanya. Baada ya hapo huyu mtuhumiwa ambaye tunaye sasa hivi ambaye anaitwa Daines Paul Mwashambo aliweza kuomba apunguziwe gharama hizo ambazo ameambiwa na kikao hicho cha serikali ya kijiji, na kuomba badala ya shilingi 125,000 sasa alipe shilingi 50,000. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024, huyu mama baada ya kuwa amehojiwa alikutwa sasa amewanywesha sumu watoto wake wawili, ambayo sumu hiyo aliiweka kwenye soda na kuwapa watoto wake, na yeye mwenyewe pia akawa amekunywa hiyo sumu. Kwa hiyo uchunguzi wa awali umebaini kwamba kwanza inaonekana ni aibu iliyomkuta baada ya kukutwa akifanya haya matukio ya wizi kwenye hiyo nyumba na hiyo tabia ambayo amekuwa nayo pale kijijini ya udokozi. Lakini pia inaonekana ni msongo wa mawazo ambao alikuwa nao akifikiria sasa ni wapi atapata kulipa fedha kutokana na deni hilo ambalo ameambiwa na uongozi wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo alipoweza kuchukua jukumu hili la kwenda kunywa sumu na yeye pia kuwanywesha na watoto wake. Watoto wake wote wawili wamepoteza maisha na yeye mpaka sasa hivi yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa jamii yote ya mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba pindi mtu anapokutwa na tatizo kama hili, suluhisho lake si kuchukua maamuzi kama haya ya kuua hata watoto ambao walikuwa wana hatia, kuwapa sumu ili afe, kwamba basi na yeye akifariki hao watoto nao wawe wamekufa wasipate shida. Ni vizuri akafika kwenye vyombo vya sheria au akafika katika jeshi la polisi, dawati la jinsia na watoto kupata msaada, lakini kuliko kuchukua maamuzi haya mkononi na hatimaye kusababisha kifo kwa watoto ambao hawana hatia. Lakini pia sasa naona na yeye anaendelea kushikiliwa na mkono wa sheria kwa hili tendo au kitendo alichokifanya cha kupoteza maisha ya watoto wake na yeye mwenyewe kujaribu kujiua. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba Mambo yanapotokea kama haya ya kijamii, ukakamatwa kwa tukio lolote la wizi au lolote lile ambalo unaona kwamba unatuhumiwa, ni vema basi usichukue maamuzi kwa ajili ya kuepuka madhara makubwa kama haya.